Hujambo na karibu sana katika kipindi cha Mizani ya Wiki kinachoangazia matukio muhimu yaliyojiri ndani ya wiki hii inayomalizikia leo. Pamekuwa na mambo mengi, huku joto linaendelea kupanda na kushuka kwa wale watiania wa Chama cha Mapinduzi ambao wengine waliongoza na wengine ambao walikuwa washindi wa pili. Sasa vikao vinaendelea kukaa kuchakata na kuchuja majina ili kumteua mgombea mmoja wa nafasi ya ubunge ambaye atapeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Haya ni mambo ambayo yanaendelea ndani ya wiki hii. Sasa mada ya leo ambayo tumekuandalia ni kwamba joto linaendelea kupanda kuelekea uchaguzi mkuu ambapo watiania wa urais kutoka vyama 18 kati ya 19 wamechukua fomu rasmi kisha kujitokeza hadharani kuahidi watakayotekeleza iwapo wananchi watawapa ridhaa ya kuongoza nchi katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu unaotarajiwa kufanyika Oktoba 29. Miongoni mwa ahadi ambazo nimezisikia mimi mwenyewe na Watanzania, baadhi kutoka kwa watiania wakisema kwamba iwapo watapata nafasi hiyo, jambo la kwanza watakaloanza nalo ni mchakato wa katiba mpya, kuboresha elimu na masuala ya afya, huduma za upatikanaji wa maji, huduma za kuunganisha umeme itatolewa bila malipo, pamoja na kuanzisha fao la uzazi ambapo watoto wote watalelewa na serikali hadi hapo watakapofikisha umri wa miaka 18. Mgombea wa nafasi ya urais Zanzibar kupitia chama cha Alliance for Africa Farmer AFP Said Soud amesema endapo atapata ridhaa kwa wananchi wa Zanzibar ataondoa vitanda vya 6 kwa 6 vya. Yeye amesema ataondoa vile vitanda vya 6 kwa 6. Haya ndio ahadi za wagombea hizo. Lakini mgombea urais wa chama cha ACT Wazalendo Luhaga Mpina, yeye anasema kwamba ndani ya saa 24 baada ya kushinda urais ataanzisha mchakato wa katiba mpya, kupambana na mafisadi pamoja na kusikiliza kero za wananchi. Sasa kwa mujibu wa Jaji Mwambegele, utoaji wa fomu za uteuzi kwa wagombea wa nafasi za urais na makamu wa rais umefanyika kuanzia Agosti 9 hadi 27. Aidha, tarehe 27 hadi mwaka huu itakuwa siku ya uteuzi wa wagombea wa kiti cha urais, kwa maana tarehe 27 mwaka huu, na kampeni zitaanza kuanzia tarehe 28. Hii ndio mada inatuleta katika mjadala huu, jukwaa hili huru la uchambuzi wa masuala ya uchumi, kisiasa na kijamii, Mizani ya Wiki. Ninaye wachambuzi wangu Msafiri Mpendu, karibu sana.
Asante sana.
Habari za wakati huu?
Nashukuru Mungu, alhamdulillah.
Hali kadhalika ninaye Thomas Kibwana, karibu sana.
Asante sana, nashukuru.
Kwa takriban dakika 25 nitakuwa nao katika kujadili mada ambayo nimeitambulisha. Kibwana, mwasikiliza wagombea wote 18 wakiwa na wenza wao, kwa maana wagombea wenza.
Naam. Naam.
Lakini tumeona wanawake wamejitokeza takriban 18, takriban wanawake 10 katika nafasi ya makamu na nafasi ya urais, ugombea urais.
Naam. Naam.
Picha ya awali ni ipi unaipata katika kuelekea uchaguzi mkuu?
Picha awali ni kwamba sasa safu ya ambao wanagombea nafasi ya urais na makamu wa rais sasa imekamilika. Kwa hiyo sasa ni kazi ya wananchi sasa kuanza kufuatilia ilani hivi vyama na wagombea wanasemaje, ili waanze kuwachuja mapema. Najua uteuzi rasmi bado hujafanyika mpaka hapo tarehe 27, lakini sitarajii kwamba kuna yoyote kati yao labda ataenguliwa kwa sababu yoyote, labda kuwe kuna sababu za ndani ndani sana au sababu kubwa sana, lakini mambo yasibadilika, ndio wagombea urais. Kwa sasa ni wakati wa wananchi sasa kuanza kufuatilia sera zao, kuanza kufuatilia ilani za vyama vyao, lakini muhimu zaidi kuanza kufuatilia historia za wagombea, kwa sababu wapo wagombea ambao tunafahamu kwa undani zaidi na kuna wale ambao kwa wananchi wengi inawezekana ndo mara ya kwanza wanawasikia sasa hivi. Kwa hiyo sasa ni wakati wao sasa kufuatilia historia zao na kujua kwamba wana historia gani ya uongozi na je, wanachosema wataweza kukitekeleza au la. Nimeona hapo ya Luhaga Mpina akasema ndani ya masaa 24 baada ya kushinda ataanzisha mchakato wa katiba mpya. Sasa natumai alikuwa anamaanisha masaa 24 baada ya kuapishwa, maana yake katika kushinda mpaka kuapishwa inaweza ikachukua siku mbili tatu. Kwa hiyo natumai alikuwa anamaanisha baada ya kuapishwa. Kwa hiyo ni sasa wakati wa kupima sasa na kuangalia kwamba je, hivi vitu wanavyoviongea je vinatekelezeka? Kwa sababu kuongea ni jambo moja, lakini uwezo wa kutekeleza ni jambo lingine kabisa.
Utekelezaji jambo la pili. Sawa sawa, Msafiri.
Naam.
Umemsikiliza Thomas Kibwana akieleza ni wakati wa wananchi kuwasikiliza wagombea na kuona kama yale mambo ambayo wanasema yanatekelezeka, kwa sababu kusema jambo moja, utekelezaji ni jambo lingine. Ukisikiliza ahadi nyingine hizi za wagombea wa awali unapata kidogo ushawishi kwamba huyu kweli atatufaa. Inapofika wakati huu wananchi wanapaswa kufanya nini?
Kimsingi kwanza, kama alivyosema ndugu yangu hapo Bwana Thomas, ni kwamba kitendo cha wagombea kuchukua fomu sambamba na wagombea wenza wenzao ni maana tunaliendea sasa takwa la kikatiba, kwa maana uchaguzi mkuu.
Sawa.
Kwa hiyo tunapoingia kwenye ile takwa la kikatiba kuna watu kunadi sera zao. Lakini ukiangalia hizi sera, nadhani msingi wa sera unatokana na ilani ya chama husika.
Sawa.
Na sio mgombea tu anaamka anasema nitafanya hivi nitafanya vile, maanake hicho chama mosi kitakuwa kijajipanga vizuri kwenye suala zima la ilani na utekelezaji wake.
Hivi hakuna ahadi za mgombea mwenyewe binafsi?
Nakuja huko, umeona eh? Lakini pili ndio hilo sasa pia waza kwamba kuna nafasi au kuna fursa ambayo inaruhusu ahadi za mgombea binafsi, lakini pia upenyo wa kuruhusu hivyo ndio unatokana na ilani yake imetoa mwanya kiasi gani.
Sawa sawa.
Kwa mfano kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi imeweka wazi kabisa malengo yake na misingi yake kwamba kutatua kero za wananchi kupitia njia za uwezeshaji na kiuchumi. Kwa hiyo utakuta hapo mgombea anaweza akacheza maeneo yote hapo katika kuwagusa wananchi. Lakini hizi ahadi za wagombea zipo ambazo ni realistic, yani zinaendana na uhalisia, lakini zipo ambazo kwa kweli haziendani na uhalisia. Sasa sisi kama wananchi ni kipindi ambacho cha kuwapima wale watu wanaokuja kunadi zile sera zao. Kuna sera ambazo leo hii ukizisikiliza tu unaona hapa hii ni ngumu kutekelezeka. Lakini kuna sera nyingine unaona kabisa kinchi haziko serious. Unaona nchi yetu juzi tu imezindua ile Millennium Goal kama umesikia nadhani.
Dira.
Dira
Dira ya taifa ambayo inaenda mpaka 2050.
30 na 50.
Ukiangalia sera za hawa wagombea, je, zinaendana na dira ya taifa? Kwa hiyo utakuta kuna ukakasi kidogo kwa baadhi ya wagombea, lakini sio wote. Lakini all in all ni kwamba ni fursa sasa ya watu kujinadi na kusikiliza sera zao na kupata huo uteuzi, maana sasa hivi wako katika hatua ya awali. Hatua ya awali maana yake ni kuchukua fomu kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi wa taifa sura namba 343.
Ndio.
Ukitoka hapo kuna hatua ya uteuzi, ni kitu tofauti. Ukitoka kwenye hatua ya uteuzi kuna hatua ya kampeni, ni kitu tofauti. Ukitoka kwenye hatua ya kampeni kuna hatua ya upigaji wa kura, ni kitu tofauti. Alafu kuna hatua ya kuhesabu kura na matokeo, alafu kuna hatua ya mwisho ya malalamiko. Kwa hiyo ni hatua ya awali sana yani kuelekea uchaguzi huu.
Kuelekea uchaguzi mkuu.
Sambamba na hivyo, kwenye hii hatua ya awali unaona tayari kuna vitu vimejitokeza ambavyo vinaweza vikaleta shida. Baadhi ya vyama, si vizuri kuvitaja hapa, lakini viongozi waandamizi wametoka wazi wazi wakiwapinga baadhi ya wagombea waliochukua fomu. Wakisimama wakisema kwamba huyu hajakizi vigezo, na wameenda mbali zaidi, wameandika barua mpaka kupeleka tume. Na ukisoma ile sheria ya uchaguzi iko wazi kabisa kwamba moja ya kanuni za maadili ya uchaguzi, mgombea lazima atimize sifa za kuteuliwa. Sifa za kuteuliwa ni zipi? Sambamba na miongozo na katiba kile chama husika, kwa sababu chama ndio kinampeleka mtu pale. Sasa kama hajapitia zile taratibu za kile chama, maana yake kuna uwezekano mkubwa huyu mtu akaja kuingilia mbele ya safari. Na hii haya malalamiko ndio tunaona kipindi cha uteuzi pale, kuna malalamiko mengi. Mimi sikuteuliwa, sio kuna pingamizi hiki, sio kuna hivi, kuna vitu vidogo vidogo tu. Sasa ni kipindi ambacho kabla ya watu kuanza kuingia huku kunadi sera na nini, unatakiwa wakae, watulie, waangalie, je, wamekizi sifa za uteuzi? Je, wamekizi matakwa ya kisheria? Je, wamejipanga kiasi gani hasa katika swala zima la fandi kuweza kupata fedha ya kutosha kuingia kwenye huu mchakato, kwa sababu kuna sheria yake. Najua una hamu huko, tutakuja huko tutaidadavua hilo pia.
Sawa sawa sawa. Hatua ya kusaka wadhamini ni swala lingine. Thomas Kibwana.
Naam.
Na wanapaswa kuzunguka mikoa yote kutafuta wadhamini. Umuhimu wake ni upi katika kuhakikisha anakizi zile sifa mgombea?
Umuhimu wake tu ni kuonyesha kukubalika kwa mtu hasa kwa pande zote, kwamba sheria inatoa mwongozo kwamba lazima upate wadhamini kutoka Tanzania bara na Tanzania visiwani. Hii ni kuonyesha tu kwamba mtu anayegombea urais pamoja na mgombea mwenza wao wana Kubalika miongoni mwa watu wanaoenda kuongoza. Kwa hiyo ni hatua muhimu sana ya watu kuweza kuzunguka kuweza kupata wadhamini, kwa sababu hao wadhamini sasa ndo wanasema kwamba huyu mtu tunamdhamini au tunamkubali kwamba sasa agombee katika nafasi hii. Kwa hiyo ni mchakato nao katika mchakato wa kuweza kupata sasa mgombea kuteuliwa rasmi, na nadhani sasa hivi ndo vyama vingi viko kwenye mchakato huo, kisha kishamaliza sasa ndo warudishe sasa kwa fomu zao kwa tume ya uchaguzi.
Msafiri, kwa hili la kusaka wadhamini lina ugumu kwa kiasi gani kwa vyama vingine ambavyo labda
Halina ugumu kwa sababu ukiona chama chochote ambacho kina usajili wa kudumu kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa ni kwamba tayari kimekizi vigezo vya kuwa na wanachama kwa nchi mzima. Hicho kitu cha kwanza. Kitu cha pili, swala hili la kusaka wadhamini ni takwa la kisheria kama ilivyofahamika kwamba Tanzania bara na Tanzania visiwani isiwe chini ya mikoa 10 at least, lakini pia sambamba na wadhamini wasiwe chini ya wadhamini 2000. Kwa hiyo ni takwa la kisheria na naamini vyama vyote vitakidhi kwa sababu kila chama ili kiweze kuexist, ili kiweze kiwepo, moja ya sharti kwamba lazima kiwe kina wanachama Tanzania bara na Tanzania visiwani. Kwa hiyo hilo sidhani kama litakuwa lina ugumu.
Sawa. Umetaja swala la gharama fedha ili mgombea na chama chake waweze kufanya vizuri katika kampeni zao, na hata sasa hivi wanapozunguka wanatumia fedha. Baadhi ya vyama vimefanya hamasa ya kukusanya fedha kwa ajili ya kuhakikisha wanafanya vyema katika uchaguzi, kwa sababu hakuna kitu chochote kitakachoenda kama una fedha. Na ndo tatizo kubwa sana la baadhi ya vyama vingine vya siasa. Na hivi karibuni tumesikia vikilalamika kwamba wangependa na wao wapate ruzuku. Kwa namna hii unaona vyama vingine vitaweza kuleta ushindani kama vitakosa fedha za kufanya nani?
Ni kweli ushindani hautokuwa wa 100%. Hata hivyo vyama vinaonekana vinaweza vikawa vina pesa kuweza kushiriki, lakini mwenzako akishakuwa na pesa nyingi ya kutosha kidogo, lakini si kosa kisheria. Hii kuna kitu kinatakiwa kiwekwe sawa hapo. Si kosa kisheria kwa sababu kwenye masuala ya fundraising sheria ya uchaguzi haijabadilishwa, nadhani sheria namba 6 2010 umeona imeweka wazi sana swala hilo, na katika moja vifungu, kifungu namba 23 imeelezea kwamba mgombea unatakiwa uteue mhasibu ambaye atapeleka mapato na matumizi ya kile ambacho umefanyaje umekikusanya na kukitumia. Sasa hapa kuna vitu viwili ambavyo watu wanavicontradict. Cha kwanza ni kwamba kuna swala la chama kukusanya pesa, alafu kuna swala la mgombea kutumia gharama. Unajua ni vitu vile tofauti. Ukisoma ile sheria vizuri utaona imelimit zaidi mgombea, sio chama.
Sio chama.
Sio umeelewa vizuri yani kwamba mgombea wa udiwani asizidi labda milioni 10, mgombea ubunge asizidi labda milioni 30. Si umefahamu vizuri? Mgombea wa urais labda asizidi bilioni 5. Kwa hiyo unaona kabisa, au bilioni 25. Unaona kabisa ime target yule mgombea.
Mgombea sio chama.
Ngoja nakuja mgombea mosi. Lakini pili, tumeona juzi moja ya chama kimefanya fundraising. Na target yao ilikuwa kama bilioni 100. Kama ulimsikiza vizuri katibu mkuu wa kile chama husika ambaye ni Chama cha Mapinduzi kinafahamika kilifanya hivyo. Kama ulimsikiza vizuri ndugu Nchimbi alisema kwamba ni ile fundraising si kwa ajili ya uchaguzi tu, kwa ajili ya kuimarisha chama. Si umefahamu vizuri? Unaposema swala la kuimarisha chama, maana yake hata sehemu ya kampeni ni sehemu tu katika sehemu ya kuimarisha chama, sio kwa maana pesa yote inaenda kwenye kampeni.
Chama
Lakini pili ni kwamba hata vyama vingine vimekuwa vikifanya michango hiyo, inategemea na wewe sasa una watu kiasi gani na watu wangapi wanakuunga mkono. Mfano nitakutolea mfano uchaguzi wa 2010 hata uchaguzi wa 2015, Somebody Sabodo, kama utakumbuka yule marehemu, alikuwa akichangia Chadema, unakumbuka zile cheki za milioni 100 100 kama unakumbuka ile.
mia mia
Sasa ni jinsi gani wewe kama chama una mahusiano gani na wanachama wako, wadau na kadhalika.
wadau
Sasa isije ikawa dhana kwa nini tajiri kachangia chama fulani.
chama
Tunachoangalia pale kuna taratibu za kimaadili zimekiukwa. Ile pesa iliyopelekwa pale ni halali? Sio, umefahamu vizuri? Kwa sababu huyu naye ni Mtanzania. Kimsingi vyama vinatakiwa vijipange sasa hivi.
Viangalie namna gani vinaweza vikatafuta pesa. Na ni kweli kuna baadhi ya vyama mimi nafahamu, hatuwezi kuvitaja hapa, lakini vinachukua fund mpaka kutoka nje. Kuna vyama rafiki vinawasaidia kwenye hii kwenye swala zima la kampeni na kadhalika. Kwa pesa inahitajika. Sisi tushawahi, wengine tushashiriki kwenye uchaguzi, tunaona kabisa kwamba pesa inahitajika kwa namna moja au nyingine. So pesa kwa maana kwenda kuwapa wale wapiga kura, hapana. Lazima uwe na manpower, lazima uwe, yani kuna vitu vingi. Utazunguka vipi nchi mzima kama hauna hiyo pesa ya kuweza kunani?
Kama una pesa.
Kwa wakati mwingine utakuta kuna vitu vinaweza vikawawia watu vikawa vigumu sana. Kuna vyama leo hii vinashindwa kusimamisha hata baadhi ya maeneo wagombea, sio kwa sababu tu hakuna watu kule au hakuna wanachama. Ukiangalia kiundani unakuta kuna masuala mazima ya fund hapo. Kwa hiyo lazima ufike kwenye kila eneo, lazima ufanye kampeni, lazima utumie pesa. Ndio maana imekuja sheria kabisa inayoruhusu hilo, na sio Tanzania peke yake. Tumeona hata uchaguzi wa Marekani wa mwaka jana kama sikosei ulioisha.
Kwa hiyo mjadala sijui nani kachangia sijui na nini. Hiyo sio mjadala. Anayechangia hizo fedha ni halali au sio halali? Ndo mada.
Anayechangia hizo fedha ni halali au sio halali? Mosi. Lakini pili, je, anayechangia kisheria, tunaongelea kisheria, anayechangia kisheria anaruhusiwa kuchangia au haruhusiwi kuchangia? Acha fedha kwa halali kutoa halali, kwa halali au kutokuwa halali, lakini yule anayochangia kisheria, mfano kuna watu kisheria hawawezi wakachangia.
Asante sana Msafiri. Bwana Thomas, tulikuwa tunalielewa hilo kwamba kumbe hapa kuna gharama za mgombea ambazo zimetajwa kisheria kabisa. Alafu kuna gharama za chama. Tulikuwa tunalielewa hilo kwa sababu palikuwa hapana mjadala hapa, inakuwaje?
Sahihi kabisa. Sahihi kabisa. Naam, kwamba kwa nini zimechangwa bilioni 100 na nini. Sahihi kabisa kwamba kuna gharama za mgombea binafsi yeye kama yeye, na kuna gharama za chama, na gharama za chama pia haziishii kwenye, kama mwenzangu alivyosema, haziishii tu kwenye kampeni. Kuna masuala mengine ya kichama ambayo yanahitaji fedha pia.
Sawa sawa. Sasa vyama vingine umesema kuna swala la ushawishi. Vyama vingine si vinaruhusiwa na vyenyewe kufanya nani?
Yes, vinaruhusiwa.
Fundraising kwa ajili ya kuhakikisha kwamba na wao wanapata fedha kwa ajili ya kufanya kampeni.
Yes, vinaruhusiwa. Vinaruhusiwa na hata kabla ya kampeni, mbona kuna vyama vilikuwa vinafanya fundraising. Tuliona Tone Tone si ilifanywa hapa na baadhi ya vyama. Umeona, maanake vinaruhusiwa kisheria as long as hazivunji kanuni, taratibu na miongozo iliyowekwa kutokana na sheria hii ya uchaguzi. Ingawa kuna kasintofahamu kidogo wakati mwingine huwa kinatokea.
Ni kapi yako?
Mfano kuna watu ambao kisheria hawatakiwi kuchangia. Wakichangiwa basi inaweza ikaleta shida kidogo.
Ambao ni nani?
Tumeona kwa mfano kuna watumishi ambao tayari wako serikalini, alafu ule mtumishi labda tuseme wa majeshi, tunasikia labda Brigadier General fulani ametoa pesa ameenda amechangia. Yaani kama inavyokuwa inavyolimit wao, umeona, kushiriki siasa kwa maana ya kugombea moja kwa moja.
Ndio.
Umeona, askari anaruhusiwa kupiga kura kwa sababu naye kikatiba ana haki ya kuchagua, hana haki ya kuchaguliwa.
Ndio. Sawa sawa.
Umefahamu vizuri? Lakini kuna raia mwingine huku ana haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Lakini pia tumeona kuna baadhi ya timu hapa ikawa sintofahamu, bwana haiwezekani. Mpaka ikabidi watu watoke wa clarify hilo, bwana unajua pale alikuwa ni tajiri mwenyewe, umeona. Kwa hiyo kuna watu wanaoruhusiwa kisheria au kuna taasisi zinaruhusiwa kisheria na kuna taasisi haziruhusiwi kisheria. Kwa hiyo hilo ndo nadhani lilikuwa la msingi la kwanza.
Sawa sawa.
Lakini kila chama kina haki ya kuchangiwa na kufanya fundraising.
Kina haki.
Hiyo iko wazi kabisa na haijakataza na haijafungwa. Na kipindi ni hiki kwa sababu kuna tarehe nadhani tarehe 27 ndio mwisho wa uteuzi.
Sawa. Mwisho wa uteuzi.
Siku ya uteuzi itakuwa tarehe 27.
Ndio mwisho wa uteuzi.
Ya, tarehe 28 kampeni.
Tarehe 28 kampeni. Maana yake hapa katikati wanaruhusiwa kufanya vitu kama hivyo. Sasa ni wao, ni juu yao.
Ni jao. Ugumu uko wapi wa kufanya kampeni kama hatuna chama hakina fedha sasa? Sababu unaona hapa kama ushindani fedha ndio zenyewe unajua kama ulivyosema. Wewe umeshiriki siasa na umesema kwamba unahitaji manpower, unahitaji resource ili ufanye kampeni ambazo zinaleta ushindani.
Vitu vingi sana.
Ushindani uko wapi?
Sasa unajua moja ya sifa au namna ya chama au mwanasiasa kujipima kukubalika ni kuwa na uwezo wa kuchangisha fedha, kwa sababu mimi Thomas, napotoa fedha kwako, ina maana naamini katika uwezo wako, au napotoa fedha katika chama fulani naamini katika uwezo wa chama fulani. Sasa chama cha siasa kama hauna uwezo wa kuchangia fedha, nao ni kipimo cha kukubalika kwako au kutokukubalika kwako. Ina maana nayo unabidi ujipime kwamba ni kwa namna gani sasa nabidi nianze mikakati au mchakato wa kuweza kushawishi raia wakubaliane na sera zangu, wakubaliane na wagombea wangu waweze kunichangia, kwa sababu kuchangia sio shurti. Kwa hiyo huwezi kulalamika tu kwamba mbona fulani anachangiwa sana, mbona mimi sichangiwi.
Shuruti.
Hiyo ni ushawishi wako, hamna mtu anayelazimishwa kuchangia. Sasa ni ushawishi wako wewe, utawashawishi vipi wananchi kukuchangia, na hicho ni kipimo cha wewe kukubalika kama chama cha siasa na kama mwanasiasa.
Asante sana. Tukiachana na ajenda hii sasa ya mambo haya ya fedha na kampeni na vitu kama hivyo, kuna swala la wanawake ambao wamejitokeza kwa wingi katika nafasi hasa ya makamu wa rais. Lakini tuna wagombea wawili wanawake wa jamhuri, watatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwako Msafiri, katika historia ya nchi hii ni kama imeandikwa historia nyingine vile vile, hasa katika mchakato wa uchaguzi mkuu, wanawake kujitokeza kwa wingi katika nafasi hii kubwa.
Ndio. Ni historia na kuna dhana kabla ilikuwa imejengeka kwamba hawawezi. Hizo dhana zilijengeka kipindi cha nyuma, lakini baada ya Mheshimiwa Rais ambaye yuko madarakani Dr.
Dr. Samia Suluhu,
Samia Suluhu Hassan kwanza kuwa kama mgombea mwenza kipindi kile cha 2015 ikaja na 2020 na akafanya vizuri kipindi kile akiwa kama makamo wa rais, ile imeleta sana hamasa. Lakini pili alipokuja kuchukua nchi akiwa sasa kama amiri jeshi mkuu, kama kiongozi wa nchi, kama kiongozi pia wa serikali, ameonyesha uwezo kwamba wanawake wanaweza. Hii imefungua fursa sana, imefungua fursa na ime-encourage kwamba kumbe kuna baadhi ya nafasi sio wanaume tu, hata wanawake wanaweza wakashiriki. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwa kupitia Mheshimiwa Rais na uongozi wake alioenda nao mpaka hivi sasa tulipofikia, imeweza kuencourage hao wanawake wengine. Ingawa hapo kabla wapo wanawake waliwahi kuchukua fomu. Mimi nakumbuka mwaka uchaguzi ulioisha ule alikuwa mwanamke mmoja tu, yule mama ambaye baadaye alikuja kuchaguliwa kwa RC Kilimanjaro kama sikosei.
Queen Sendege, Dr.
Sio Queen Sendege.
Mwigira, Ana Mwigira,
Ana Mghwira, hayati Anna Mghwira.
Alikuwa wa ACT yule kama utakumbuka.
Ana Mghwira,
Alikuwa ni mmoja tu. Lakini
Na kabla yake 2005 kulikuwa kuna mama mmoja nadhani Senkoro, kitu kama hicho,
Senkoro, Samia Senkoro
Sekoro.
ambaye alikuwa peke yake na 2005.
alikuwa na peke yake. Lakini tumeona sasa hivi wanawake 10. Na hii ndio ile dhana aliyosema Mheshimiwa Rais kwamba ifikie hatua tuwe tuna uwiano 50-50. Inapunguza malalamiko na
Inapunguza. Tunamalizia malizia Thomas Kibwana, asante sana Msafiri kwako wewe kuhusiana na hili na tunapoelekea kwenye kampeni na imesemwa hivyo kwamba kwenye kampeni pawepo na kampeni sasa za kistaarabu kwa sababu tuna watu wengine ambao wanagombea kama hivyo umesema, idadi kubwa ni wengi wa kina mama. Tutarajie kampeni za aina gani sasa?
Sasa hapo kampeni tutarajie kampeni ambazo ziko serious kwa vile vyama serious, na tutarajie kampeni zingine ambavyo tutarajie kuona vituko kutoka baadhi ya wagombea, kwa sababu kuna baadhi ya vyama, sitaki kusema kwa ubaya, ni vyama ambavyo unakuta havina jina, umeelewa eh? Kwa hiyo ni kwa namna gani ambavyo sasa nayo vyama vyao vinaweza vikaonekana. Kwa hiyo lazima kuna vitu ataleta ili kuleta kama hamasa fulani, na sio kitu kibaya. Nitaje mfano chama kimoja 2015 Chauma na mzee Hashim Rungwe walikuja na sera ya ubwabwa, ilionekana kama utani lakini ikaileta Chauma kwenye mawazo ya wananchi. Leo hii Chauma tunaweza kufikiria kwamba ni chama cha upinzani cha tatu kwa nguvu. Kwa hiyo kuna vyama inaweza katumia hiyo njia ya Chauma kusema kwamba hebu tufanye vitu ambavyo inaweza kaonekana vituko, lakini sasa ndo tunatambulisha sasa chama kwa wananchi wakikumbuke.
Vinapendwa na wananchi wa kawaida. Asante sana Thomas Kibwana, kushukuru sana.
Nashukuru sana.
Asante sana Msafiri Mpendu kwa uchambuzi wako mzuri na mawazo yako na mitazamo yako. Wote kwa pamoja nawashukuru. Na kushukuru nawe mtazamaji kwa kuwa nami kwa takriban dakika 25. Tulikuwa tukiangazia zoezi ambalo limehitimishwa hivi karibuni la vyama 18 kati ya 19 ambavyo watiania wake wamechukua fomu na sasa hivi wapo katika maeneo mbalimbali wametapakaa nchini kwa ajili ya kusaka na kutafuta wadhamini. Uteuzi utafanyika tarehe 27 na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, ambapo jina la mgombea urais na makamu wa rais Idhinishwa na Tume Huru, na kisha kampeni rasmi zitaanza tarehe 28 mwezi huu, huku hivi sasa vikao vya juu vya Chama cha Mapinduzi vinaendelea kukaa kwa ajili ya kuchuja majina ya wagombea wa nafasi za ubunge. Tarehe 22 tutajua nani ni nani katika jimbo lako. Hapo wewe mtazamaji unaifuatilia kipindi hiki. Mimi ni Jamal Hashim na kushukuru kwa muda wako. Asante na kila laheri.